Kulelewa ya mambo ya uswahilini. Ndugu, imebaki lawama, gubu kutolewa na ngoma imepigwa pini. Kosa sio la kuzawa wala kulelewa ya mambo ya uswahilini. Ndugu, imebaki lawama, gubu kutolewa na ngoma imepigwa chini. Ama ni mwite mjumbe au mwenyekiti aje tuamulie, wala asitufumbe mezani kwa kiti aje tufumbulie. Hajulikani mchawi nani, nani na nani, hatuelewani. Nasema acha inyeshe, ama radi ipasuke, usiku kucha likeshe, zito kubidi kipimo.
Tamte mke wangu.
Abe.
Ah, mandazi haya hapa bwana. Fanya fanya maarifa ya chai hapo. Nakuja kidogo naenda tayari.
Za asubuhi jamani.
Salama kwema.
Kwema. Maandazi yenyewe yako wapi? We mme wangu.
Naam, mke wangu.
Hayo maandazi yako wapi?
Yapo hapo juu ya dumu, subiri nakuja, nimeweka hapo kwenye dumu chukua.
Mimi hata siyaoni, hem njoo kwanza.
Sasa wewe unaona namna gani wakati nimeweka hapo juu tu? Nakuja.
Njoo.
Ah, mke wangu bwana, acha masiala mbele ya njaa. Masiala gani hayo kwenye njaa tena?
Mimi sijaona maandazi, nimetoka.
Mandazi nimeweka hapo juu ya dumu. Lengo langu mimi upike chai sasa hivi ni wai kazini.
Sijaona. Chai tayari ila maandazi siyaoni.
Sasa mandazi hujaona namna gani? Sasa hizi mzee.
Salama kijana.
Sasa hizi mama.
Salama.
Samahani bwana, mandazi nimeweka hapa juu ya dumu, lakini mbona siyaoni? Yako wapi?
Wewe hebu acha mambo ya ajabu wewe. Kwa hiyo unavyoniona mimi wa kubeba mandazi ya shilingi 100 100, unanionaje mimi?
Sasa mzee, sina maana kwamba umechukua au labda anasema wewe mwizi, hapana. Mimi nataka kujua mandazi yangu nimeweka hapa. Ila sasa hivi mke wangu anasema hayapo.
Hivi unanichukuliaje?
Yapo wapi? Na nyinyi ndio mlikuwepo hapa.
Kwa hiyo
Mlikuwa nyinyi tu wawili hapa.
hebu kijana, acha mambo ya ajabu. Unanielewa vizuri? Tena uache mambo ya ajabu kabisa. Mimi siwezi kuchukua maandazi ya shilingi 100 100 hapa. Sijui unanielewa?
Yeah.
Sipendi. Acha upumbavu wewe. Sipendi mambo ya ajabu mimi. Unaniambia mambo.
Sasa mzee, kitu gani hicho? Si ndo mandazi haya, si mandazi yangu mzee wangu. Sasa una maana gani kufanya vitu kama hivi? Yaani lengo lako wewe ule mimi nikae na njaa, si ndio? Unaongea sana mzee wangu. Mbona sio vitu vizuri mzee wangu? Mtu mzima ovyo tu vitu vidogo vidogo vinakutoa imani hivi. Wizi wizi kitu gani? Unafanya nini? Hapana mke wangu, watu kama hao ukiwachekelea ndio wanafanya hivyo hivyo kila siku. Unaona bwana? Wanakupanda kichwani hawa.
Yaisha.
Lazima uambie ukweli. Hela yote tunayokupa kodi yani utosheke mpaka unachukua na mandazi ya shilingi 1000 tu mandazi. Mandazi gani ya kuchukua mzee wangu? Unadhalilika kwa mandazi madogo haya. Mzee wangu tunakuheshimu, tunakuona mtu wa maana na mwenye busara zako.
Nafuata maji mimi.
Unapata maji kitu gani mzee? Ha, muone. Yaani watu wengine bwana, sijui namna gani bwana. Mtu unakaa nao
Ah, maeneo tu ya nyumbani. Mke wangu yani unanichanganya jamani ni eh? Eh? Ah, wapi yuko tu. Sasa yani mimi umeona? Yani mimi ukiwaga yani hata vile tu unavyonani. Aibu. Yani acha wewe. Ah, jamani mashallah mtoto wewe utaniua mimi mtoto akisukuma jamani. Alafu ka sauti kako kama wale Wahindi wa kwa Shahrukh Khan. Yaani unavyoongea unavyojimwambafai natamani hapa ningekuwa mimi nimekukumbatia. Yaani hapa Ah, jamani maskini. Unatamani hata upae eti. Jamani, hata mimi ningekuwa na mabawa. Because you are my angel. You are my beautiful. You are my exercise book. Unanielewa mke wangu? Aka Kiingereza kama kidogo. Nitakutumia.
Dada. Msimu wa machungwa. Baadaye niko mke wangu. Si
Wewe. Kwa hiyo dadako gani uliokuwa unaongea naye unangatangata mnazi unajibebisha bebisha?
hamna mke wangu.
Yaani mimi naita kote kule, naita muda wote, naita, kumbe umekuja umejibanza huku unataka kuongea na mwanamke afu unasema eti dada yangu biashara ya machungwa.
Hamna baby.
Twende, twende ndani hapa.
Sifahamu mke wangu, mke wangu. Kuongea tu usimpige.
Twende. Twende.
Hamna.
Twende. Haya, ulikuwa unaongea na nani?
Haya. Nasema ukweli.
Ulikuwa unaongea na nani?
Cha usiku.
Ah, twende.
Nakupenda mke wangu. Mke wangu.
Shemeji zako mama unajitikisa, Sifa hizo, asili za ndani hawezi kuficha, sifa hizo, unanifanya wakinyonge kwenye mwili wangu, twa kiduku kwenye sura yangu, sifa hizo, unapona machizi kutwa najiringisha, nakosa usingizi wendo nasababisha, yajua so kitambo
Wewe. Hey! Halo! Wewe!
tumboni unavimba.
Wewe!
Sifa hizo,
Zima kwanza redio. Zima kwanza redio uje.
Kumbe pombe alafu anapiga.
Oh, mbona nasumbuana mchana huu?
Nilitaka ni mchana huu wamepumzika, wana relax, wanakula bata. Unapiga mamiziki kwa nguvu hivyo. Acha mambo ya ajabu. Umesikia wewe?
Sasa kwani nakuhusu nini sauti?
So, hapa kwangu umesikia wewe? Tena uwe na heshima, nitakuja nikupige kichwa. Chenzi wewe.
Yaani nyumba kwani mimi nalipa kodi au nakaa bure? Mbona nanyanyaswa hivi?
Kelele! Mbwa wewe.
Manyumba mengine haya. Hizi nyumba.
Nimesema kelele, mbwa.
Wapi alipotosha nyumba nawakilisha, ujua ujinga pembua, sifa hizo.
Mpumbavu.
Mama anapendaga sana ni kujibanabana na mimi yani. Hajalizika siku ile hapa ameniletea mambo yake, kaja kanigombanisha na mpenzi wangu. Saa hizi hapa anapendaga, yani anakuja na kakakati. Unajibana bana, mimi mpenzi wangu ndo anasuka huko. Baada uje ukae huku we mama, unakuja unakaa katikati hapa. Akija mumeo hapa na mumeo alivyokuwa na gubu yule, ionekanike tena mimi nakutaka wewe ninakulipizia kisasi au?
Jamani. Haya, aliyemkuta mwenzi hapa. Nusu mtukuta sisi wenyewe tuko hapa, mwenyewe umekuja umekaa hapo. Ulikuwa unataka nikwambie ukae wapi?
Ah, sasa wewe unajua kabisa mpenzi wangu yuko hapo. Wewe kwa nini ulivyoniona mimi nakuja usisogee huku mimi nikae hapo?
Baby naye ushaanza hivyo.
Napenda sana kwa makelele makelele.
Yaani huyu.
Mume wangu naona gubu.
Wapi wewe unamtetea kwa hiyo?
Ushaanza mambo yako.
Nimeanza wapi? Afu unamtetea umemsahau lini? Huyu alikuwa atuchonganisha hapa umesahau siku ile paka aleta vurugu pale.
Huyu naye
Katuchonganisha huyu.
Sio kama namtetea.
unataka kurudi nyuma. Unataka kurudi nyuma. Hayo mambo yalishapita. Shetani alipita, kapita, huyo kaondoka. Unataka kuyarudisha tena ya nini? Si alishaisha hayo jamani.
Ndio hivyo shaisha na tushasameheana.
Kwa hiyo unamtetea huyu.
Sio kama namtetea.
Sasa kumbe usitaki kurudisha.
Juzi ngoja kwanza, juzi hapa nilimkuta kibarazani, akaniomba msamaha nikamsamehe, mambo yote yakawa yameishia hapo. Sasa vipi? Tushasameheana mbona muda mrefu sana.
Sasa mmesameheana, sasa mbona hujanishirikisha? Na mimi hapa naongea naonekana mnafiki, kumbe nyewe mshaongea. Alafu mimi usipendi mambo hayo.
Yameisha, yameisha.
Mambo ya kike hayo.
Kwa hiyo mambo ya kike usinishirikishe mimi mume wako.
Kwanza sio hivyo, sio hivyo. Basi nisamehe mume wangu mtarajiwa la azizi wa ubani wangu.
Azizi wapi wewe unatafuta balaa hapo, umesahau kwa kuchonganisha huyu hapo, mimi nimekaa kidemu pale huyu. Kakuchonganisha huyu hapo huyu. Wewe vipi? Alafu wewe baby, mwambie taarifa huyu mimi nachukua jiko hapo moja kwa moja, yani mimi sitaki masiara.
Mbona shoga sijakwambia?
Haka. Hey, wewe unajua.
Shoga nikae vizuri. Wewe acha
Aka nijue wapi shoga.
Kumbe na una taarifa.
unafiki. Acha unafiki. Juzi tu tumeenda kumwambia pale.
Kichwa kina mambo mengi shoga yangu.
Kila mambo hiyo mambo gani unataka kujenga gorofa?
Hamna.
Ah, shoga naolewa.
Na kibopa huyu huyu.
Ndio huyo huyo. Kamwache ule cheusi mangala si cheupe damu ila simuelewi rangi yake. Maana rangi 9. Yule mwenye rangi 9 mwambie akasome tena akasome diploma tu chuo huko.
Yule mimi mwenyewe nilikuwa simtaki.
Ulikuwa mtaki wapi mama, mbona ulikuwa unagombanisha?
Wewe tena. Wewe tena.
Mimi yule nilikuwa hata simtaki, mimi nilikuwa namtaka huyu.
Acha unafiki.
Halo.
Acha unafiki.
Mimi nilikuwa nakutaka wewe shoga yangu. Shoga yangu mimi nilikuwa nakupenda, ndio maana hata siku zile sikukutaja kama kuna mtu ndani. Nikasema mwache bora aende ajue.
Hakuna wewe ungekuwa unampenda wewe unaona kabisa anakuja. Mimi nina kademu ndani. Kwa nini usije ukamwambia kwamba wewe?
Asa ningemwambia alafu aondoke, ikati mimi nilikuwa nataka huyu ndo uwe naye.
Sasa sasa ulikuwa unataka ndio usingemchukua ungeenda kama ulikuwa unataka ungemchukua ungeondoka naye. Alafu mimi ningetoa kademu.
Kwa hiyo shemeji una mpango gani?
Tuachane na hayo sasa hivi, kwanza tudili na mambo ya harusi.
Una mpango gani kwa sasa?
Sasa huyo bwana nataka namtafutia Unajua kama kangu alivyokuwa kamalikia, namtafutia shera, atavaa shera la aina gani
Sherehe.
Ila baby, mimi shela ambayo nafikiria mimi hapa sasa hivi.
mchumba.
Yaani mimi nataka yani ile la hapa juu lina bana Cinderella. Ile Cinderella kubwaga hivi.
Ah, yani hapa juu lina bana, alafu linaachia.
Linaachia kuanzia hapa.
Ah, ile niliona ile ujue jana.
Ndio nataka hilo sasa mimi kwa sababu unajua sina tako ndugu yangu, sina tako, sina hips. Nikivaa vya kubana vile nitachongeka, nitachoreka.
Asa baby unataka unaangalia nini?
Kwa hiyo nivae ile ya hapa kubana then ninamwaga hivyo.
Na hizi ulivyokuwa na nywele nakwambia, hii nywele yako sasa utaifanya uta crunch utafanyaje hii
Yule.
Huyu mama anasifia
nywele?
Hapana my dear.
kimbea nini?
Yaani una nywele
Nani naweza tu kuzibana basi.
Wani mtafutie baby sasa hapa.
haswa laini laini.
Hapa nikikaa na kope zangu nchi 12, tips zangu zile kule utanitaka.
Wewe.
Ah, hapana chezea.
Baby, baby kopi nchi ngapi?
12.
Ndo nzuri. Na hivi alivyo na jicho ndo nzuri hizo.
Oya we.
12 baby yangu.
Sio kanichoma kikupiga busu.
Ah, wewe sikuchomi bwana. Unaniuliza mimi?
Ngoja kwanza naenda kupalia ndani na sasa hivi.
Haya poa my dear.
Sasa mpaka tugusane gusane mpaka mume wako aone bwana.
Hey, hiyo sherehe. Basi wewe ushaanza.
Wa, shanza wapi?
Basi usichelewe, tunarudi.
Narudi napalia.
Uje basi pange mpango ya harusi.
Oh, wa tugusane gusane hapo mpaka mume wako ajue sasa hivi hapa.
Nikubani shoga yangu? Eh?
Ngoja kwanza, niache kwanza. Kwanza sielewi.
Nini sasa? Wewe kitu gani?
Nasikia kichwa kinanipiga kweli upande huu hapa.
Kipanda uso nini hicho?
Sijui, sijui.
Kitakuwa kipanda uso hicho.
Wewe hujajua tu baby anapenda kudeka huyo. Wewe hujui tu. Ana mtindo wa kudeka nikiwepo. Na hivi nilitoka tangu asubuhi ndo nimerudi.
Hebu subiri kwanza, niache kwanza, niache.
Baby mbona kama uko serious baby?
Kai.
Baby.
Suzi.
Baby.
Wow.
Baby.
Suzi vipi?
Baby. Baby.
Suzi. Ita bodaboda shemeji, ita bodaboda. Huyu amke. Suzi. Suzi.
Hebu ngoja kwanza subiri. Baby. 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 Ngoja kwanza mpige boda boda vipi?
Pigie bodaboda aje.
Hili swala sio la boda boda bwana, hili swala la ghafla hivi.
Tumbebe tumpeleke hospitali. Asa mtukamwite nani kwa mfano? Mbona unakuwa hivyo?
Hebu nige simu yangu kwanza, nige simu yangu.
Simu yako mimi sijui iko wapi.
Baby. Hebu ngoja kwanza ngoja.
Shemeji mwite. Mwite bodaboda basi tumbebe tumpeleke hospitali shemeji. Mpigie simu basi. Kwani ushapiga simu jamani? Mpigie simu basi na wewe. Au ana degedege huyu.
Halo. Kaka.
Mapigo ya moyo hapo kwa mbali.
Yaani nilikuwa hapa na mke wangu yani nashangaa tu ghafla mtu amedondoka yani.
Suzi. Suzi. Suzi shogangu si uamke lakini.
Yaani kashika tu kichwa kinaniuma kinaniuma kadondoka. Tafadhali kaka haraka. Nakuomba lakini. Baby.
Suzi, Suzi amka, Suzi shoga yangu jamani. Mbona kama unaigiza?
Baby. Baby. Karibu kaka.
Haumwi.
Au.
Haumwi.
Una maana gani?
Nisikize mimi, haumwi.
Ha?
Michezo yenu mtaani.
Michezo?
Taani. Mbona sielewi?
Shika hii. Mweke kwenye paji la uso.
Hii, amka. Baby. Baby.
Utasimulia.
I say. Huyu mama naye kapatana na nini tena?
Mbona anatembea kama zezeta
Eh?
makubwa. Mbona kama msukule.
Eh?
Nilikwambia.
Eh?
Mama kumbe naye mwanga.
Eh? Kumbe huyu mama ndo anafanya hivi.
Ndio maana simuelewi pigo zake.
Ndio maana hapa alikuwa anacheka cheka, eh?
Nilikwambia hapa hapa utamuona.
Eh?
Mwanga anakushtuka. Ukisikia mwanga mgeni ndio huyu. Wenzako anawanga usiku mchana kweupe na mambo.
Nishamaliza kazi yangu.
Poa kaka.
Tawasiliana.
Poa kaka. Kumbe mchawi tu mkubwa.
Za kuamka.
Na kuamka naambia nani? Huyu mwanamke anataka arudi katika hali yake kawaida, la sivyo tutakuja kuona na wabaya humu ndani.
Basi na nyie taratibuni.
Taratibu kitu gani?
Tutaharibiana biashara hapa.
Pole nakwambia.
Usije ukanijazia watu.
Sio nikujeze watu wewe mama mchawi, kumbe mpumbavu tu mmoja wewe.
Tusije tukaharibiana biashara.
Tukamaliza biashara wapi? Unazidi kumloga, unazidi kumfanyaje sasa?
Na ndio maana mimi nikilala usiku nikiamka asubuhi nimechoka mwili mzima. Kumbe tunabebeshwa mizigo.
Baby.
Hii sio nyumba ya kukaa.
Baby. Baby.
Vipi?
Uko sawa?
Zinduka ndugu yangu.
Baby. Uko sawa?
Kwani ilikuwaje?
Eh? Eh?
Ilikuwaje?
Vipi kwani?
Ah, uchawi upo.
Acha kabisa. Uchawi upo.
Na hii nini nimeniweka hapa juu?
Jamani, mmeniita hapa na mimi nikaona kwamba nije niwasikilize kwa sababu nilikuwa kwenye mishemishe zangu, lakini mmenipigia simu hapa, mke wangu kanipigia, kuna kikao, kwamba hebu nataka niulize hiki kikao kuna tatizo gani jamani?
Yaani hapa shida kubwa iliyopo hapa ninavyokwambia we mzee, narudia tena kwa mara nyingine, sisi tunahama.
Alafu kuwa na adabu,
Tumechokwa na shida za hapa.
kuwa na adabu unapoongea, sawa?
Nina adabu we baba yangu bwana.
Mimi ndiye baba mwenye nyumba,
Tena usinisogelee.
Usogele nani we mama naye. Alafu mimi nashangaa tena mama ndio usiongee na mimi kabisa. Sina tena bora hata ulivyokaa mbali. Kwanza mama mchawi wewe.
acha ujinga wewe.
Anakuja nidondoshia mke wangu. Tumekaa pale, huyu hapa.
Alafu kuwa na adabu wewe. Kama wewe mke wako ana mapepo anadondoka mwenyewe.
Ana mapepo anadondoka mwenyewe wapi? Mbona kila siku anadondokagi?
Msimsingizie mke wangu mambo ya ajabu. Na kuhusu swala la kuhama, nyie ameni tu.
Wame.
Sasa unakuja juu hii kwa sababu gani? Ili tukuone wa maana.
Mkihama wengine wanakuja, mkihama wengine wanakuja. Tuna nyumba sisi.
Sikiliza, sio kwamba tunahama kwa sababu ya eti tunahama tumepata hela sehemu nyingine. Tunahama kwa sababu ya machafu yenu. Vitu vyenu mnavyofanya nani atavumilia?
Wewe vitimbwi gani wewe?
Wewe vitu gani hujui?
Vitimbu gani?
Wewe unapenda wanawake zetu.
Mimi nimefanya vitimbwi gani?
Subiri kwanza, huyu anasema vitu gani havijui. Yeye anapenda wanawake zetu, mke wake mchawi.
Juzi nakukuta ndani na mke wangu.
Tena huyu mama huyu achana naye kabisa huyu.
Wewe haipo.
Nani anaweza kuvumilia matatizo mnayotuleta kila siku?
Wewe nani umemkuta wewe tena usinichonganishe wewe. Acha mambo ya ajabu.
Unaleta dharau. Yaani nakaa hapa.
Sasa iko hivi. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Hayo maneno ya kusema kwamba mnahama kwa sababu ya machafu yetu, wote tunafanya machafu. Wewe huna mwanamke? Wewe huna mwanamke? Humo ndani
Haya usema nini sasa?
Huyo huyo mwanamke wangu ndio naye kukutana naye ndani kila siku, unamchombeza chombeza mara kibao na kukuta na mke wangu nimeshakuonya sio chini zaidi mara mbili.
unafanyaga masafi. Nani amchomeze mke wako? Nani?
Yaani unafanya tukio hilo hilo moja. Juzi nimekukulupua.
Na huyo na umesikia nani hiyo?
Mwongo huyu.
Numbo, umeona? Hasa za mke wangu mimi au sio? Mke wangu mimi huyu huyo mke wake huyu mama huyu mnene mnene huyu kaa fuso huyu ndo kaja kampiga mimi juju pale tulikuwa tumekaa.
Nilipata habari ya kudondoka.
Sasa kumbe yani mimi nashangaa tumekaa, huyu mama alivyoinuka tu kitendo cha kufika ndani, mimi mke wangu kunyuma chali.
Anayetaka kuhama hata leo njia nyeupe. Si umesema huyo mwanamke wako anakutafutia chumba.
Wewe ndugu yangu sikiliza, ngoja kwanza mzee, ngoja.
Sijui nini mnahama. Hameni.
Mke wangu kaondoka akaenda kutafuta sehemu ya kuishi na nasemaje?
Mzee ngoja kwanza. Numbo.
Mimi langu nitaipata, itarudi.
Subiri kwanza Numbo, nisikilize kwanza.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sio kama tunahama naondoka tu hivi hivi bure bure. Nataka pesa yangu ndipo niondoke.
Wewe acha mambo ya ajabu.
Nini mzee?
Hamna pesa. Hakuna kitu, yani haipo.
Sheria hiyo haipo. Kuhama mmetaka wenyewe.
Sio sheria hiyo haipo. Kwamba kweli tumetaka yenyewe, lakini hawa ndio wamesababisha sisi tufanyaje? Tuame.
Na hatuhami kwa makusudi, tunahama kwa ajili ya visa vyenu.
Na mimi nawaambia bebi wangu ana minofu.
Tunahama.
Tunahama na sio tunahama bure, nahitaji
Tunahama.
Nawaambia ukweli.
pesa yangu mzee.
Pesa tumeshatumia.
Unarudisha pesa yangu mimi zaidi ya miezi 6, unarudisha pesa yangu ya miezi 6.
Ndimbo, Numbo.
Utanirudishia.
Kama umeamua kuhama na mimi nimeamua kuhama, acha tuame. Mama yangu utakuja kulogwa kama mke wangu. Mimi kalogwa live.
Naweka mpangaji mimi mwenyewe.
Nakwambia mimi mke wangu kalogwa live, utalogwa wewe kudai hela, nakwambia hivyo.
Mzee mimi niko fresh ni miaga.
Oh. Au huyu mama mchawi atakudondosha.
Sawa, semeni lini? Semeni lini? Semeni lini?
Mimi anitishi.
Atakudondosha huyo.
Semeni lini?
Oh.
Sikiliza, mimi hapa sitishiki na hapa hakuna atakayenitisha.
Nataka mmalize kitu kimoja. Sikiliza, sikiliza wewe.
Mimi langu nitaipata.
Nakwambiaje? Sikiliza wewe. Semeni tu ni lini. Tumalize mkataba eh.
Msikilizeni baba mwenye nyumba.
Ni lini mnataka?
Lete hela yangu au nichukue mpangaji niweke hapa hata kesho.
Lini mnataka kuhama? Mshaelewana kwamba ni siku fulani. Sema ni lini mnahama.
Mimi nataka hela yangu hata leo, mimi naondoka. Hata leo ukinipa pesa yangu mimi naondoka.
Wewe unataka hela, unataka kuhama.
Hameni, hameni.
Ninaondoka, nasema ninaondoka, nimechoka na vitimbi vyako mzee.
Basi nimekuelewa.
Vipi?
Nyie vijana, hebu nisikilizeni kwa makini.
Hapa pesa yangu mimi narudi.
Sitaki sana mzozo. Nyumba ninazo tena mbili. Moja nimekarabati na inaisha sasa hivi. Wapangaji nitapata na mambo mengine yataendelea. Mke wangu hili limeisha. Tuendelee na mambo mengine. Ondokeni hata kesho.
Pasipo kurudisha pesa yangu mimi ili aliishi.
Ondokeni hata kesho.
Basi na sisi haturudishi hela.
Naweka mpangaji wangu.
Ondokeni.
Naweka mimi mpangaji, nasemaje? Mimi naweka mpangaji humu. Na hela nachukua mimi naondoka nayo. Tuone.
Mwangalie vokaa hapo aekani.
Nyanyuka kwenye mkeka wangu. Nendeni muende mkapange vitu muame.
Nini wewe usilazimishe niondoke sasa hivi. Mimi nitaondoka kwa muda wangu.
Sasa we dalali usichoelewa nini? Usinichanganye bana. Kama hela si huwa nakupa hela nzuri, leta basi watu mpaka miezi 6 sasa hivi mimi vyumba viko wazi. Nakula nini mimi bana dalali? Changamka bana.
Tusifanyiane mambo ya ajabu. Mimi sina kukeshia ndugu yangu. Wanakataaje? Wanakataaje dalali? Wanakataaje kuja kwenye vyumba na nyumba yangu nyingine nisharekebisha mimi? Dalali, hali ni ngumu. Umesikia dalali? Hali ni ngumu. Yaani hali ni mbaya mno. Niletee watu bana kwenye nyumba. Miezi 6 sipati wapangaji ndo nini? Fanya hivyo, jitahidi bwana. Miezi 6 yote mimi sina wapangaji, jitahidi bwana. Yaani mke wangu, mambo yamekuwa ni magumu sana. Mambo yamekuwa ni tight sana. Wapangaji wameondoka, sio nyumba hii, sio nyumba ile. Kote tunazongwa, tunaonekana sisi tuna mapungufu.
Na wewe umezidi.
Usinisingizie mimi. Upande wangu, sema na wewe humo. Usiseme tu upande wangu. Wewe mwanga, wewe wa kujampia watu, wewe wa kuloga watoto za watu.
Yaishe. Na wewe umeshanikia.
Usinyoshe kidole. Na wewe hivyo hivyo. Wote wote wenye makosa. Kwa nini wewe unaangalia upande wako na kunisutumu mimi?
Wewe ndio umezidi.
Na wewe umezidi. Unayeloga watu kutwa wanataka kuoana wakaachana, si ni wewe?
Na wewe mbona unatembea na kila mpangaji anayekuja kuna mtaka?
Uliniona, uliniona.
Ulifumaniwa.
Nitakupiga kofi, hebu nitakupiga mbao.
Ukuvimbishwa wewe, ukupigwa, ukupigwa.
Na nani? Achana na mimi.
Kwanza uchawi umenifundisha wewe.
Nimekufundisha wewe Wasukuma, ulishaona wapi wachawi? Akili yote hiyo. Usinyoshe kidole. Tena toa dole lako hilo lililo baya hilo. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza tusigombane. Cha kwanza ni kusuluhisha. Miezi 6 hatuna wapangaji ndani. Sisi wenyewe tabia zetu. Mimi nimelelewa malezi ya Kisukuma, basi tu wewe ndio umenifundisha ujinga.
Anza kuacha wewe.
Tuache wote.
Aya, mimi nitaacha. Acha na wewe.
Mimi sitaki sana weje.
Na ulevi pia. Maji ulivyokuwa unaniambia niibe maji ya wapangaji.
Tunatumia wote.
Alafu sikia, we mwenyewe mwanga, sema hujawahi tu kukamatwa. Sisi wote wanga. Umesahau eh?
Wewe tena ukome, nitakupiga bonge la mbao.
Umesahau eh?
Mimi sio mwanga na sijawahi kuanga. Mimi mtoto wa Kisukuma mimi.
Hujawahi kukamatwa tu. Wanga wamenifundisha huko kwenu. Kijijini kwenu huko ndani.
Najua hayo ni matusi tu. Na mimi nakwambia sitaki matusi yako. Na wewe kucheza vikoba, mbona mimi sijasema? Alokufundisha kucheza vikoba sio akina mama nani wale. Huo nao ni ushirikina moja wapo. Utachezaje vikoba mtoto wa kike?
Wewe kuona maendeleo hapa.
Kiwanja kile kilichoondoka nyoko nyokoko ulikopa. Mavikoba yenu hayo. Sikuchukuliwa kiwanja mimi.
Sikuleta mfuko wa simenti hapa, vikoba.
Wewe uangalie kiwanja cha milioni 5 nilichonunuaga. Si ulifanya wewe tungekuwa sasa hivi na nyumba 3. Mpumbavu nini? Sura imekushuka kama kijuso, mpumbavu mkubwa.
Na wewe imekushuka hivyo hivyo.
Msinikolomee.
Kama vipi, baki hapa mimi niende kwenye ile nyumba kule, utafute wapangaji wako na mimi nitafute wapangaji wangu.
Lakini mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Haya masuala sio ya kugombana. Ni sisi wenyewe tu. Kama bibi na bwana, tukae tuyazungumze. Ona mke wangu, mimi nakupenda sana mke wangu. Lakini ninachotaka kukuambia, binadamu hawaishi hivyo. Tubadili mienendo. Huwezi ukaishi na watu hivi, unaishi nao kama sijui kama maminyama. Ni binadamu wale. Magubu, tutoe magubu.
Unajua leo
Magubu yapo. Huoni mpaka wapangaji wanakaa na sisi kwenye mavikao. Wanasema magubu, magubu. Chumba hiki kilikuwa kina Shanti na mme wake hayupo. Kilikuwa na Kibopa hayupo. Angalia tumebaki tuna magofu hivi. Hamna kitu. Tabia zetu wenyewe tukijirekebisha sisi, wapangaji watakuja.
ndio tujirekebishe sasa.
Sio kujirekebisha ya mdomoni, inabidi kubadilika.
Mimi nimeshaanza kubadilika, nitabadilika kuanzia leo.
Nihakikishie mke wangu kwamba mimi nakupenda.
Na wewe nihakikishie.
Lazima nikuhakikishie mke wangu.
Haya, na mimi nimeshakuhakikishia.
Eh?
Tuanze kwenda kanisani, ni wangu umetoka.
Ndo mara nakupenda mke wangu jamani. Hebu simama kwanza jamani. Simama hata.
Unataka unibebe?
Ah wewe, simama bwana. Unakumbuka kipindi kile? Mimi wananiambiaga hauna nguvu. Lakini mimi nguvu ninayo mke wangu. Na kila siku wewe mwenyewe si unanijua. Watoto wa Kisukuma tuna nguvu. Haijalishi mtu yuko vipi. Unambeba mke wangu, mimi nakupenda sana. Ah wewe nikudondosha wewe.
Ukiniangusha.